Brother, habari yako?
Bwana, habari yangu nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Leonard Mabala au Chapa ya Ng'ombe, Msukuma halisi.
Leonard Mabala au Chapa ya Ng'ombe. Sisi kama BonaTV tumekutembelea hapa kuja kukuuliza mambo mawili matatu ili kupata maoni juu yako. Kama ilivyosikika, Mheshimiwa Rais amesema muda wote anaweza akairudisha ligi ikachezwa. Na ligi ikichezwa, FIFA ametoa mapendekezo ya sheria ambazo kama taifa tunatakiwa tuzijadili. Wamezitoa kwa mataifa yote duniani, tunatakiwa tuzijadili ili tuhisi kama zinaweza kutusaidia tukaenda nazo. Sheria hizo ni sabu kuwa tano, kanuni, I mean, sabu kuwa tano, wachezaji kuwa 23 kwenye benchi, wachezaji hawataruhusiwa kushare chupa ya maji, wachezaji watatakiwa kubadili jezi, na nyingine nyingi. Timu kama kusafiri wanatakiwa wasafiri na mabasi mawili. Je, kwa miundombinu ya Tanzania yetu na Afrika kwa ujumla, je, unahisi tunaweza kumudu hizi sheria?
Ya, of course kuna, unajua sisi Afrika ni tofauti na wenzetu Ulaya. Ulaya unajua wameendelea, na sisi kidogo uchumi wetu tofauti na Ulaya. Sasa masuala kama ya maji, jezi, umeona bwana, hivyo vinawezekana, au kukaa distance ile mita moja moja, hivyo vinawezekana, sabu ya watu watano inawezekana, lakini kwenye issue ya usafiri nao ndo ni ngumu, kwa sababu ukiangalia hata hapa sasa hivi vilabu vyetu uchumi ni mdogo. Yaani uchumi havina uchumi huo wa kuweza kusafiri na mabasi mawili, kwa sababu hali yenyewe tu kwanza tu kuwepo wa corona kumerudisha hali fulani ya kipato imekwenda chini, na ukizingatia wametoa kwamba lazima timu zicheze bila mashabiki. Kwa hiyo sasa kucheza bila mashabiki na penyewe watu vilabu vinakosa pesa. Na kwa Tanzania yetu vilabu ambavyo vina uwezo kipesa ni vichache. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yale masharti walioweka na nafikiri nao FIFA hawakushirikisha hivi vyama vya mpira ambavyo vya Afrika, yani hawakuvishirikisha kwenye majadiliano, kwa sababu leo hii ukiniambia timu kama Ndanda isafiri na mabasi mawili wakati tu basi moja walionalo tu kusafiri kwake kutoka kituo hadi kituo nako ni shida. Kwa hiyo FIFA wametoa, lakini kwa muongozo huo shirikisho la mpira nadhani ni CAF na kushirikiana na mashirikisho ya mpira ya nchi husika, nao wana jukumu sasa la kutoa kwamba bana, sisi kwenye swala kama kipengele hiki cha wachezaji wangapi sawa, maji sawa, lakini kwenye swala kama la usafiri au si kushare hoteli wa mchezaji mmoja mmoja kila chumba, yani mnaangalia na uwezo wenu. Lakini mimi ninavyoona kwa maoni yangu kwenye swala hili la kusafiri na mabasi mawili kila klabu inakuwa ni ngumu, kwa sababu vilabu vyetu vinakuwa na hali kwanza vilabu vyetu vina hali ngumu kiuchumi. Unaona, vilabu ambavyo vina hali kiuchumi viko vizuri ni vichache sana, yani tuseme viwili au vitatu, lakini asilimia kubwa uchumi wake huko. Kwa hiyo kabla ligi haijarudi haijaanza, shirikisho la mpira lenyewe lina jukumu la kuwasiliana na CAF kwa sababu ndio linasimamia Afrika. Anzani kwamba CAF ndio watawasilisha FIFA, au kama kuna umuhimu wa moja kwa moja kuwasiliana na FIFA kueleza mazingira yetu sisi ya Kiafrika kwamba bwana, uchumi wetu uko vipi na ligi yetu tunaiendeshaje. Wakitoa maoni yao tutafuata, lakini cha msingi ligi irudi kipigike ili bingwa apatikane kihalali, mambo mengine yaendelee.
Unaonekana wewe mshabiki wa mnyama.
Bana, mimi vibaya mno Simba ni vibaya sana yani.
Tukirudi hapa, hilo umezungumzia kwa timu kwa ujumla. Tukianza kwa wachezaji. Wachezaji wamekuwa na wana sheria zao nao, kama hawaruhusiwi kutema mate uwanjani, hawataruhusiwa kurudi na jezi zile zile, yani kwamba jezi ulizoivaa nini, hawataruhusiwa kuchangia hizi chupa. Kwa hawa wachezaji binafsi wao kama wao, kwa wachezaji wetu wa Bongo na Afrika kwa ujumla, unahisi hili wanaweza kulimudu?
Yaani nikwambie kitu, yani kumudu sidhani kama wanaweza wakavimudu. Kwa sababu gani? Unajua mchezaji akishacheza mpira damu imeshachemka, amekuwa na tempo imepanda, umeelewa? Kwa hiyo unajikuta anacheza anacheza, lazima kuna muda atataka ateme mate. Kusema kwamba ajisahau kwamba nisiseme mate, yani inakuwa ni ngumu sana. Mfano wametoa sheria kwamba watu wasikumbatiane. Mimi nimeangalia game ya Dortmund, wenyewe kweli hawakukumbatiana. Lakini kuna game kama jana tu nimeangalia hawa nani Mainz wamecheza na nani hawa? Na Cologne kama sikosei. Watu wanakuwa wanakumbatiana. Kwa hiyo inafikia stage damu imechemka, lazima mtajisahau tu. Kwa hiyo hizo sheria kama za kupeana kadi watawapa wachezaji wengi sana kadi za njano.
Kuna sheria chache tutazimudu, ila kuna baadhi ya sheria hatutoweza kuzimudu.
Kama zipi ambazo tunaweza kuzimudu?
Mojawapo hiyo timu zisafiri na mabasi mawili. Ya hiyo kidogo timu zetu za Tanzania kuna baadhi ya klabu hali ya kipato chake ni dhaifu. Kwanza kinategemea, nyingi zinategemea mapato ya viwanjani, cha kwanza. Cha pili, hiyo sheria mojawapo nahisi Tanzania hatutoweza kuimudu.
So nadhani timu zinaweza kujiendeshaje, kwa sababu hata ligi ikirudi kuna 90% kwamba isichezwe na mashabiki.
Mimi ninachofikiria hapo TFF kidogo wahusike, wazibebe klabu zetu hizi dhaifu. Ukiachana Simba, Yanga na Azam, hizi baadhi zilizokuwa dhaifu TFF wahusike, watie mkono wao pale kuzisaidia.
Tukirudi kwenye hizi sheria, kuna sheria ambayo inazungumza wachezaji wakitema mate uwanjani anapewa kadi ya njano. Kwa mazingira yetu ya Bongo unavyoona, unahisi wachezaji wetu wanaweza kulimudu hili?
Hiyo anaweza, ila inabidi waanze kupewa mafunzo kabla ya ligi kurejea. Yaani waanze kufundishwa mapema ili wazoee ile hali. Japokuwa kwa wengine itakuwa vigumu sana ninavyoona.
Wewe unahisi kwa kina nani itakuwa vigumu?
Kuna wachezaji watukutu pale kama kina Juma Nyuso pale Kagera Sugar. Wale watu sijui kama wataweza kuvumilia kweli. Kija hapa bwana kwa mtani wangu Yanga hapa kuna mjomba yule, mjomba mtukutu. Sijui kama ataweza, beki wa Yanga aliyotoka Simba huyu hivi ndani.
Kevin Yondani.
Sijui kama ataweza kweli kuvumilia.
Kevin Yondani huna hakika kama ataweza kuvumilia. Tukiwa tunamalizia kwa dakika moja tu, kuna sheria ya timu zinatakiwa zibadilishe jezi kwenye kila kipindi. Kwetu sisi, ili kwa timu zetu, kwa uchumi wetu, unahisi nalo tunaweza kulimudu?
Hilo nalo tunaweza kulimudu kutokana kuna jezi ya home na away. Kwa kama ikitumika ya kipindi cha kwanza ya nyumbani, kipindi cha pili ya away, tunaweza kulimudu.
Yani taratibu sio unabadili rangi kwamba home and away ina maana unazungumzia rangi. Kama unatumia rangi nyeupe ni lazima utumie away lazima utumie nyekundu. Sasa hapa tunachozungumza ni kipindi kimoja. Kama umekuja na jezi nyekundu unatakiwa uzibadilishe zile zile, ila kwa rangi ile ile na kila kitu kile kile. Ina maana kama unarudi kipindi cha pili urudi na jezi nyekundu tena.
Huo ni mtihani kwa klabu zile zingine, ila Simba, Yanga, Azam wanaweza kufanya hivi kutokana tayari uwekezaji wao upo vizuri, ila kwa baadhi ya klabu hilo jambo litakuwa gumu kidogo ninavyodhani. Hiyo sheria itakuwa ngumu, lazima watalia sana.
Basi. Kwa nini unahisi ngumu?
Si unajua vilabu vyetu vilivyo sasa vinategemea mapato ya uwanjani, na sasa Simba, klabu yoyote inapocheza na timu kubwa, Simba au Azam au Yanga ndio inaingiza mapato mengi. Sasa kwa kipindi hiki sheria iliyokuja tucheze bila mashabiki itakuwa vigumu sana kwa klabu zetu ndogo.
Ya, kwa baadhi ya sheria zinaweza zikakidhi vigezo. Kwa sababu gani? Tukiangalia kwa mfano swala la sabu, sawa. Swala la sabu zamani tulikuwa na sabu tatu, si ndivyo? Wamependekeza sabu tano. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa sababu unajua kweli wachezaji wamekaa muda mrefu, na kama unavyojua sisi wenyewe kwamba wachezaji wa kibongo bongo bila kuhimizwa lazima, yani bila kuhimizwa hawawezi. Asilimia kubwa ya wachezaji hawawezi. Na maana kwa hiyo kiukweli wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo pia ina sense kwamba kama wameongeza sabu ni vizuri.
Kuna sheria nyingine inasema timu inapotaka kusafiri inatakiwa isafiri na mabasi mawili. So kwa miundombinu na uchumi wa nchi yetu na vilabu vyetu tunavyovijua, je, kwenye hii sheria tunahisi tunaimudu?
Hiyo inategemea kwenye klabu husika. Kwa mfano utakuta labda kwa mfano kuna kwenye ligi yetu kuna klabu kama tatu ambazo zimejiimarisha kiuchumi kidogo, kama zina uchumi mzuri. Kwa mfano Yanga, Simba na Azam, wao wana uchumi mzuri. Lakini tukichukulia kama Mwadui, sio tuchukulia wapi, sio wapi Mtibwa, sio nini, mimi naona kama watakuwa wamewaumiza kwa au vinginevyo serikali au shirikisho la FIFA litoe kiasi fulani cha kuweza kuwasaidia klabu ndogo ambazo hazina uwezo wa kusafiri mabasi mawili.
Tukirudi kwenye labda kwenye kushangilia, wachezaji hawatakiwi kukumbatiana. Ili kwa kweli unaweza ukalizungumziaje? Kwa sababu tumeliona weekend hii ligi ya Ujerumani ikirejea, tukiwaona wachezaji wakifunga goli wanavyopata shida, kuna wakati wanatamani kukumbatiana lakini sheria zinaamuru hivyo. Kwako hili unalionaje?
Hiyo ni ngumu kwa sababu ujue kufunga goli ni furaha. Sawa. Hiyo ni hali tu ambayo inamkuta mtu kwa wakati ule ambaye anashinda. Kwa anaweza akajikuta amemkumbatia, lakini sasa naona kama hiyo ni sheria ngumu.
Okay, bwana, mimi naitwa Tito. Mi kwa mtizamo wangu ni wale viongozi ambao Wanaoongoza zile ligi ambazo ni zile timu husika wakae na wachezaji wao wawaelekeze kuhusu zile sheria, hapo wanaweza wakafaulu. Lakini ukisema tu ile waende tu pale uwanjani wafundishwe hapo hapo kabla ligi haijaanza, inakuwa ni swala gumu. Ni wale viongozi kwanza wakae na wale wachezaji wenyewe. Na kuhusu swala la usafiri, hilo swala la usafiri ni gumu. Kuna zile timu ndogo ambazo unakuta hazina uwezo wa kukodi hata lile basi kubwa, kana kwamba hata kimfano basi kubwa tunajua zile kuna 2x2, kana kwamba anaweza kakaa mchezaji mmoja siti ya nyuma siti nyingine, kuliko ile kusema eti ukae siti moja uruke nyingine uende ukakae nyingine. Kuna timu ambazo hazina uwezo wa kuchukua lile basi, kwa wanatumia hivi vigari vidogo kama Costa. Kwa uwezekano wake unakuwa labda pale naona ni mgumu sana, na inaweza wanaweza kaonekana kama wamekandamizwa zaidi.
Ukirudi kuna swala la wachezaji, mchezaji ukitema mate uwanjani, mwamuzi amepewa nafasi ya kukupa kadi ya njano. Kwa mienendo ya wachezaji wetu wa Bongo, nahisi wanaweza kalimudu hili.
Hilo swala babu, mimi naona linaweza likawa ni gumu kidogo, kwa sababu kuna ile kujisahau, na sio mimi mwenyewe mshabiki sana wa mchezo, lakini ile swala inabidi waliangalie sana. Yaani ile pale watafute njia nyingine mbadala, yani ya kuwashauri wale wachezaji. Yaani liwe ni zoezi ambalo kana kwamba wamejifunza, ndio wanaweza kafaulu kwenye hilo swala la kutema mate.
Tumekuwa kuna kitu kingine hiki kiko nje ya hizi sheria ambazo wamezungumza FIFA, lakini nchi nyingi zimekuwa zikizitumia hilo. Mechi kuchezwa bila mashabiki. Tumeona weekend hii ligi ya Ujerumani imerudi, imerejea bila mashabiki. Ukiwauliza baadhi ya wachezaji kwenye mahojiano yao, unaona kabisa wanaonesha ile feeling yao ya kukosa mashabiki. Kwetu sisi Bongo, unahisi tukikosa mashabiki nini kitapungua?
Kwa kweli kitakachopungua ni ile hali ya wale wachezaji, kwa sababu ujue raha ya mpira hasa hususan mpira wa miguu inahitaji mashabiki, kwa sababu wanawapa wale wachezaji hali ya kucheza kulingana na ule ushangiliaji wao. Na kuhusu hilo swala la kusema bila mashabiki, mimi mwenyewe naliunga mkono sana. Hata mimi mwenyewe ni mshabiki, lakini pale uwanjani siwezi kwenda.